Kuhusiana na MOTRA the Future. Moja kati ya watu ambao wana mionekano ya kisanii pia. Anasemaje Mkasi?
Lakini pia kuna kipindi cha kuwa ni msanii ambaye anaonekana ni mtu wa kawaida.
Da?
Yaani ni msanii ambaye ana uwezo, ni msanii ambaye ana uwezo wa kuwa msanii, ana uwezo wa usanii, wa kisanii, lakini haonekani kama msanii.
Ila
Kuna kipindi nishakuwa hiyo. Kwa hiyo inatokana na situation ya life.
hii inatokana nini hiyo?
Kama sasa hivi niko kwenye management, kwa hiyo lazima kitu cha kwanza ni brand ya kwamba mimi ni msanii ambaye kwamba naelekea kwenye level fulani ambayo inabidi niuze biashara yangu, na hilo biashara lazima tuipendezeshe.
Yeah. Yeah.
Sio, umenielewa?
Amen.
Yeah man.
Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Na hii ndio inaweza kumsababisha MOTRA the Future akaenda sehemu yote na akapiga akapita na ile autograph, yeah?
Yeah.
Yaani mtu akamletea, naomba saini hapa, saini hapa.
Si ndio? Si unanielewa sijui?
Yeah, nakuelewa.
Yeah man.
Kwa hiyo haichagui hiyo, unaweza kukaa na mtu yoyote na mkaa. Unajua kuna zile ma selfie, mapicha picha.
Yeah.
Unaona bwana?
Alafu pia kuna ile kwamba ukafika sehemu ukaanza kuulizwa mara mbili mbili, wewe ni nani?
Yeah man.
Msanii, bodyguard,
Kabisa.
Kwa muonekano uliokuwa nao.
photographer, ni nani?
Yeah man, yeah man, yeah
Unajua zile.
Kwa muonekano Motra ni the straight kwamba mtu lazima
man. Yeah man, kuna kipindi nishaendaga sehemu nikafika watu yani unajua yani watu wanaendelea na shughuli zao yani. Afu unapokuwa ni msanii umetoa ngoma labda zimeenda, afu unafika sehemu watu wanaendelea na shughuli zao.
hashtuki. Wakati wewe target yako ni kwamba lazima watashtuka tu eh.
Inatakuwa yani kwa sababu hiyo hata ukiwa mtangazaji watu wanapokuwa wanakusikia hivi kuna watu wanatamani kukuona.
Yeah. Yeah man.
Afu siku hiyo ndo wanafika wanaambia bwana mtu fulani unamsikiaga kwenye nani ndo huyo hapa.
Radio ndio ya.
Afu watu wanakuwa na shughuli zao, unakuwa unaona tu kwamba kweli inamaanisha mimi siuzi au
Yeah.
Inakata sana steam hii.
si, umenielewa?
Yeah.
Lakini unapokuwa unajiweka, yani kuna the way ambavyo unakuwa unajiweka kama msanii, unakuwa kama msanii, unakuwa una brand yako unavyoikuza, hata watu wanatamani kukuona, siku wakikuona wenyewe unaona vibe ya kwamba kile nilichokuwa nakipambania muda mrefu ndo hichi. Si umeelewa?
Yeah. Amen, amen.
Motra bwana, mwaka jana naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao walienda South Africa.
Yeah man. Yeah man.
Kabla ya kwenda South Africa, Mota alipanda ndege pia mwaka jana kwa mwezi huu ambao unauzungumzia wewe. Si unajua kuna zile ambazo ukipanda zile sawa.
Motra hapana taa ndege bro. Panda taa ndege Motra.
Ngoja nirudishie kwanza hapo kwenye hiyo tag bro.
Hey.
Tuiunganishe na hii hapa, au sio?
Yeah.
Unajua kuna zile za kwamba ukiingia step aside mtu sometime anaomba hata photo kwenye ndege. Unaelewa vitu kama hivyo. Kwa muonekano ambao anao Motra sasa hivi lazima aombwe.
Aombwe.
Lazima, lazima.
Kivipi?
I'm telling you. Yaani kuomba picha, njoo tupige picha.
Ah, hiyo yeah, of course.
Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo usishangae kwamba alipoenda South Africa, alipofika tu ile airport.
Airport.
Port ipi tulishikia ipo uwanja upi?
Wapi?
South hiyo.
Otambo.
Otambo. All right man. Tumeshikia Otambo au sio bwana? Yeah, Vampire nimetag hivi kwa sababu unajua viwanja ni tofauti kule bro. Yeah man, yeah. Tumeshikia pale. Unajua kuna yale ma selfie. Mimi sikuona ndio ulichokuwa namaanisha basi Mkasi. Maana tulikuwa nabishana hapa. Eti Most aliposti sijui picha ya uwanjani, waambia mbona Motra kuposti? Hebu tuchane. Uliposti eti?
Yani kulingana na kwamba mimi vibe langu lilikuwa lingine, ila watu niliokuwa nao wote walipost. Sijui mimi nilikuwaje? Yani mimi vibe yangu, mimi nilikuwa nimeenda kwenye show, tulikuwa tumeenda kwenye show ya Meek Mill na ilikuwa ni show, kulikuwa
Motra the future.
Post Malone.
na Post Malone pia.
Yeah, I mean,
Kwa hiyo mimi vibe yangu nataka nione show za machizi kwa sababu nilikuwa I'm too excited kwamba nataka nimuone Cassper akiperform, nataka nimuone AK akiperform, niwaone washikaji wengi, kuna machizi kibao kule wanachana, wanafanya muziki, yani wanafanya game wako serious.
yeah, I mean,
Alafu pia ukizingatia watu wa kule wanapendana.
na hiyo sauzi sasa hiyo
Yani wanapendana kinoma. Yani unaambua yani msanii kwa mfano hawana eti kwamba msanii huyu msanii gani, wana vibe naye yoyote yule msanii yote anaopanda pale.
Mwanzo mwisho.
Huwezi kuamini man.
bwana
Yani mwenye nilishangaa wana love ya hatari. Kwa hiyo pia ni moja kati ya vitu ambavyo nilienda kujifunza kule. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinanipa vibe kiasi kwamba nimeenda kule mpaka nimefika, nilivyofika ndo nikaanza kuposti picha za kule.
da na
Yaani nilipofika tumeshakaa kidogo ndo nikaanza kupost.
ko si kuna zile moment za backstage eh?
Ya backstage zilikuwepo, tulipiga hapo na mapicha kibao tulipost.
Da, yeah, I know it.
Sababu sisi tulikuwa VIP. Sisi tulikuwa tumekaa VIP na wasanii wale wakubwa ambao walikuwa wana perform.
Yeah.
Yeah.
Hivi na ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walipiga picha na Cassper?
Mimi sikupiga picha na Cassper. Japokuwa alikuwepo.
Kwa nini?
Before kwanza tutakuja kuirudisha hapo hapo Vampire au sio bwana? Turudishe twende kwanza site hapa tuone.
Anaharakisha sana. Yani.
Sawa mdogo wangu, ila see you Vampire, big up to you manika. Alright, ni kitu gani ambacho kinamsababisha msanii akutane na mtu atamani yule mtu ajenge naye mazoea?
Lazima na kitu cha utofauti. Yaani huyo mtu inategemea, anaweza asiwe msanii akawa tu mtu wa kawaida, si ndio?
Yeah.
Inabidi yani huyo mtu awe na kitu cha tofauti, labda muonekano au Awe anabana knowledge fulani. Unajua si wasanii ni watu ambao unavokutana na watu ndio unapata ideas za vitu vingi. Kwanza kukutana na mtu akawa anaongeaga vitu ambavyo unavitafutaga kwa, yani wewe ukikaga unafikiria sana, kuna mtu anavyo tu, yani anaviongea, ni afu hana hata kazi navyo.
Yeah. Oh yeah.
Kwa mtu kama yule lazima niwe naye karibu, nipata piga naye story mbili tatu, unapata madini, unapata vitu vingi vya kuandika, unajaa.
Yeah, unajaa.
Yeah.
Amen, amen, amen.
Yeah man.
Let's talk about South Africa kwa ule muda ambao ulikuwa umeenda Motra.
Yeah man.
Unaona bwana. Kitu gani ambacho uligain Motra the Future South Africa, ukiachana tu na kwamba tumeenda tour, tumeenda na washikaji, tumeenda ku celebrate our music, man.
Kwanza watu wanatakiwa wafahamu kwamba sisi tulienda kula bata, si hatukwenda kutafuta kufanya si collab na nani au nani. Sisi tulienda kula bata.
Yeah.
Japokuwa unavyoenda sehemu kama vile ile unavyokuwa unafanya collab, labda unapata labda nafasi ya kuongea na msanii kama ule ukatengeneza connection naye, ni kitu kizuri. Ila pia unavyofika pale, kumbuka unakutana na mtu kama yule, ana management yake, ana watu wake nyuma, ana mabouncer wengine wanakuwa, si umeelewa?
Mtu gani sasa wewe nani?
Watu wote yani ambao tulienda kule na wasemea labda wasanii ambao tulikutana nao kule.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilivyofika kule nilikutana na wale watu, mimi vibe yangu nataka niangalie show anavyofanya. Mimi ndio ilikuwa vibe yangu yani mimi.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu kufanya mtu na show na mtu kama Cassper sio kitu kirahisi kama unavyofikiri.
Yeah.
Sio kwamba eti unaenda tu utaongea naye kama vile unavyokutana na wasanii wa huku Bongo bana, sisi tupige ngoma si nini. Sababu kwenye show pale umefika mtu akufahamu. Huwezi kuniambia utafika pale uanze kumchania mtu ili aone ukali wako. Unamchaniaje kwanza kwenye makelele yale pale hamna mtu anamsikiza mtu.
Yeah.
Sio, umeelewa?
Amen.
Anakujuaje yani kwamba wewe ni msanii kweli au mpaka, sio, umeelewa? Kwa hiyo kuna namna ambayo unafika pale unatengeneza connection.
Yeah.
Kuna watu ambao sisi tulipata namba zao, tulifanikiwa kupata namba zao ambao ni wasanii wakubwa. Baada ya pale sasa ndo unaweza kuwa una chat naye, unapiga naye story, kwa sababu ni mdogo mdogo, sio kafikiri kwamba kwanza unaweza ukafika pale ukakutana na mudi nyingine. Kwanza mchizi kama ule dogo anaitwa nani yule, Nasty C.
Yeah.
Tulipofika pale alikuwa ametuona tuko VIP kule, kwa anajua machizi atakuwa ni madoni hao.
Ah.
Kwa akawa anataka kutuletea kwamba zile inabidi unilipe si shilingi ngapi kufanya si tupige picha si nini zile.
Yaani huku.
Okay.
Kwa hiyo si ambao tumepiga naye picha ni wauni ambao tuliongea naye kiuni kwamba bana, oh, unatuona sisi hapa ni mathagi.
Amen.
Tukamletea ule uuni fulani mwenyewe akaona kule watu wametoka wapi hao, unajua zile.
Yeah. Tena yeye ndo mix yako onekana wa.
Tukapiga naye mapicha, si umeelewa? Lakini mwanzoni alikuwa anatuletea kwamba inabidi utakuwa mlipe si dola kama sana dola buku fulani, yani kama kupiga
Mlipe.
Hiyo.
naye picha.
Kwa hiyo Motra,
Sasa unategemea mtu kama wewe unaweza kumwambia masuala ya collab yani kirahisi hivi akakuwa sasa.
No. Before that, Motra, kwa kikawaida nimekuja kwa experience kwamba inawezekana like mtu kama Cassper kupiga naye picha lazima utatoa mkwanja. That's possible.
Cassper Nyovest, sasa nikupe siri. Cassper Nyovest alikuwa ni mtu fulani ambaye hata mimi nilivyomuona alikuwa ni mtu fulani ni charming kama yani kibongo bongo kama jinako, yani kwamba ukikutana yani sio issue.
Yeah.
Yuko wapi muda wote?
Yani yeye yuko fresh. Kwanza yeye ndo alikuwa anazuia mabouncer. Mabouncer wanazuia watu wasiende kumfuata kwa sababu tuko VIP, lakini kuna sehemu kisehemu fulani
Hapo.
Yeah, tunaweza turudi kwenye mic sasa.
kuna kisehemu fulani wamewekewa wamekaa, umeelewa? Kwa hicho kisehemu alichowekewa wamekaa yani sio kwamba kimewazuia sana, ni kisehemu fulani ambacho unamuona kwamba Cassper huyu hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yuko na washikaji zake alo perform nao, yuko na madem zake fulani pale na mabouncer.
Okay.
Kwa hiyo unapotaka kwenda kupiga naye picha pale, yeye mwenyewe ndo the way anavyoona unavyopaparika pale, unavyobishana na mabouncer, unamwambia amwacheni mchizi, anataka nini?
Mwache jamaa.
Anataka kupiga picha, apige picha. Unapiga naye picha. Sio, umeelewa?
Na before ya hiyo moment ya hakuna moment nyingine ambaye mlibahatika labda kukutana na Cassper, maana hiyo moment ambaye ya performance.
After Cassper tu kuna kina AKA tulikutana nao, kuna kina Rikiriki, kuna machizi kibao kule wanachana ambao ni masuperstar kinoma.
Okay. Yeah man. Kabisa.
Sio, umeelewa? Ambao tulikutana nao wengi tu kule.
Una swali gani ambalo unaweza kutujibu kuhusiana na hayo yote ambayo umeongea hapo, Motra?
Tulikutana. Sijaelewa unamaanisha.
Una kitu gani ambacho unaweza kutuelezea kwa fikra yako kwa hayo yote ambayo umeongea hapo? On everything man, yani kitu gani ambacho yeah man.
Mimi nafikiri kila kitu ni wakati. Mtu kama Joh Makini kufanya collab na AKA ya kwenda South Africa, lakini alishai kufanya collab na AKA.
Yeah. True that.
Kwa hiyo kila kitu ni wakati, na unapofika wakati unafanyika, kila kitu kinafanyika.
We know that, yeah. But tunaandaa mazingira kwa ajili ya ule wakati uwepo.
Si unanielewa?
That's the deal.
Mazingira lazima uandae, ndio kwamba unahangaikia, unapambania kombe kila siku, utakuja kwenye interview, utaachia nyimbo mpya kila siku, unaendelea kujaza profile yako, watu wanaendelea kukurecognize, wanaendelea kukuelewa, mwisho wa siku mambo yanakuwa.
Alright man.
Yeah man.
Leo tuna kazi mpya ya Motra the Future.
Yeah. Mimi bwana nimependa sana chorus ya Damian Soul. Na nadhani binafsi hizi ndio chorus kali kwa mwezi Mei.
Yeah. Yeah.
Yaani chorus kali katika muziki wa Bongo Flava mwezi Mei kwa mujibu wa Basi Mkasi.
Amen. Na kuunga mkono producer wangu katika asilimia.
Yeah.
Chorus kali sana. Na kwenye verse ya kwanza hii ngoma mpya ya Motra amezungumzia wachawi pale.
Wachawi bwana, sometimes wachawi ni wale hata washikaji zako ambao unakaa nao maskani, anakusupport.
Siku zote washikaji wanakuwaga ni wachawi. Yaani washikaji ambao unakuwa nao ndo wanakuwaga ndo sio watu wazuri. Yaani unaambiwa bora uwe na adui ambaye unajua sasa ni adui kuliko rafiki ambaye ni rafiki lakini ndani mwake ana uadui na wewe. Kwa sababu yule anakuwa anakuua kichini chini, afu ni rahisi kukuua kwa sababu anajua siri zako zote. Ndio nilichokuwa namaanisha kwamba wachawi ni baadhi ya masela tunaochill nao.
Yeah. Lakini Motra, kwa nini Motra baadhi ya line zake zinakuwa kama zinalenga sana wana fulani ambao kama wamesnitch, wame step out, eh?
Mara nyingi wana ni masnitch. Hii ni dunia ambao mara nyingi watu wa karibu ndio wanakuwa ni masnitch. Ndugu, wana, watu wa karibu wanakuwa ni masnitch. Kwa hiyo tunajaribu tu kukumbushana, sio kwamba ni jambo geni kwenye masikio ya watu.
Oh yeah.
Yeah man.
Okay. Kwenye hiyo verse ya kwanza pia, mwisho na kumalizia kule umetag issue ya hata ukienda kupima DNA bwana, mimi ndo baba yako.
Yeah man.
Unajua zile mtu akisikia kwa mara ya kwanza hivi, hii sasa DNA na baba yako imeingiaje ingiaje?
Yeah man.
Yaani imekuja kama tag fulani hivi kama umemhusisha mchizi ambaye naye ana trend ya babako, Yeah.
Ambayo kwanza kwa topic mbili, kwa topic ya DNA na topic ya baba yako.
Sasa hapo basi mkasi.
Nani ana trend? Nani ana trend?
Tafsiri sababu juu tafsiri nini ya basi mkasi je? Tafsiri ni ya kwamba mimi sinajiita Francis James, au sio bwana? Afu kuna second anajiita Francis James.
Of course.
Naona bwana, kwa hiyo wewe hata kama ukienda kupima DNA mimi ndo.
Francis James.
Yeah, that's the point, man. Go that's like yani what's the deal? Hebu tuambie Motra, kitu gani ambacho kipo kwenye hizo line?
Yani maana yake ni kwamba ni mimi ndo owner. Yaani kwamba hata ukienda kuangalia makabrasha atakwambia kwamba bwana muhusika wa shughuli hii ni huyo hapa.
Yeah. Ni Motra.
Sio, umeelewa? That's what I mean.
Motra, nimewahi kuangalia Bad Boy for Life, eh? Yo man, shout out kwa Will Smith. Naona bwana.
Ipi hiyo 2 3
Hii Bad Boy for Life hii ni We Are Bad Boy for Life hii ya mwaka 2000 na ya mwisho sasa hivi.
ya mwisho.
We don't know kama watatoa nyingine au baada ya neno kama hilo ambalo tunaliz neno kama babako linaonekana kama inawezekana kuna mtu mwingine ambaye yeye ndo ana roll now every day.
Sijawahi kupata hasara kwenye maisha yangu. Watoto wa Mungu bana uoga, yani mambo yetu yanakuwa yanaenda tu. Yaani mimi sijawahi kuona kwamba kuna hasara. Kwa sababu ingekuwa ni hasara ingekuwa nimekufa labda. Sababu that's life. Yaani ile ni kama mtu anachukua maisha yako. Unajua yani mtu sasa hivi anakuja bana anakuambia bana kuanzia leo hutakiwi kutangaza. Yaani uko kwenye nchi hii, kwa mfano labda sasa hivi BASATA anakuambia.
TCRA mimi ndo naamuru hao, yeah.
Labda TCRA anakuambia bana kuanzia kwenye maisha yako, yani kuanzia leo tumekufutia leseni, yani hutakiwi kutangaza kwenye maisha yako. Na unajua sasa kitu pekee ambacho unaweza kukifanya kwenye dunia hii ni kutangaza. Watakuwa wamekuchukulia maisha yako.
Sure.
Sio, umeelewa? Hiyo inaweza kupelekea hata labda kujidhuru au kuaffectika kisaikolojia.
Yeah. Amen.
Lakini sinaona mimi niko fresh tu, yani mambo yangu tunaenda fresh.
Yeah, true that.
Kwanza siku zinavyozidi kwenda nazidi kujitahidi ni ku maintain hata kula ili nipungue, kwa sababu ninakuwa yani ninaridhika kinoma na maisha ambayo naishi. Kwa hiyo mimi sije kuona kama kuna kitu kinaweza kaniletea hasara.
Hiyo cheni silver Motra, eh?
Inaweza ikawa. Inaweza ikawa.
Nyama, huo mng'ao babangu hawezi.
Inaweza ikawa.
Kuna mimi hapa nitakia niseme Motra. Ah, I say hiyo babako. Au si bwana? Si ndo sawa basi mkasi?
Nenda hata kapime DNA babu.
Au sio? All right, man.
Mimi ndo mzee wako.
Yeah, true that. Tuongee joint, yeah? A joint I'm sure
Yeah.
Yara.
inapatikana kila sehemu, brother.
Yeah.
Masihara, Damian So, unaona. Kuna ma player wazuri sana sasa hivi wakina Damian So na ma player wengine wengine, au sio?
Yeah.
Sheta naye pia ni player, eh?
Eh?
Sheta pia ni player.
Sheta, yeah, player pia.
Player kumaanisha mchezaji wa mpira au mchezaji wa muziki au mchezaji wa
Ah, mchezaji tu, mchezaji tu. Ah, mchezaji kama hivyo mlivyocheza.
Mchezo wowote.
ya udinyo.
Kuna udinyo mkali ndani umetumia na wote watatu, Damian, wewe na Shait, au sio?
Ya, watu wabaya, wale ni watu wabaya. Ndio maana nikakwambiaje, nikikupa story ya hii ngoma kwa ufupi, yani kwamba ndio maana nakwambia bwana, watoto wa Mungu tuko vizuri, we good, kwa sababu vitu vinakuwa Mungu ndo anapanga.
Yeah.
Yani sisi tunapambania tu iwe, lakini Mungu ndo anapanga. Yani Mungu ndo anakuwa anafanya hivyo hicho kitu kinakuwa. Kwa mfano hiyo ngoma mimi nimerekodi, nimeenda studio kwa Kimambo, sikuwa hata na vibe hiyo siku hiyo.
Yeah.
Nilikuwa na mambo mengine nataka nifike pale tupige afro pop fulani. Nifika pale jamaa nakuta ameniandalia hilo limdundo. Yani kwanza mimi nikamwambia sasa hii beat ngumu hivi unampa nani? Akaniambia Motra, chana humu utaniambia. Nikapiga verse yangu. Mtu wa kwanza nilifikiria ni Damian Soul kwa sababu ni bro wangu, afu pia alikuwa na mipango naye ya kufanya ngoma siku kama 3 4 5, tulikuwa tunamsumbua na kama nataka tufanye kitu, ngoja nifike studio niangalie kuna kipi ili nikuweke wapi hivi. Nikamvuzishia pale, akapiga ile chorus unaisikia pale. Lakini nikawa nafikiria kwamba nani atapiga verse ya pili hapa sasa. Nikahangaika bana, hapa nimweke Nick wa pili.
Brother Nicky, brother Nicky yuko busy, ananiambia Motra nicheki basi kesho, kesho tunamaliza, mpange producer. Siku producer ana muda, Nicky ana muda. Siku Nicky ana muda, producer ana muda. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku nikaja nikaona hapa sasa inabidi ngoma iishe, nimweke nani? Bali nimweke FDQ. Brother FDQ sikumsumbua sana sababu naye alikuwa yuko busy busy, nikawa simpati hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa siku hiyo niko na Shetta tena akanipigia simu, wewe Motra uko wapi mdogo wangu, njoo simu. Tukakutana nini, tulikuwa tunapiga piga misele, piga piga story. Mimi nikikutana naye ni kitu cha kwanza tunapiga story, tunasikilishana nyimbo mpya. Mtu ana stock gani, ana stock ipi na mimi na stock ipi, tunashauriana hii hapa fanya hivi, hapa mweke nani, hapa hivi.
Yeah. Amen. That's it dope. Sounds good.
Katika kumplaya ngoma yangu yote ndo nikamplaya ile. Yaani wakati nimemplaya verse yangu imeisha, chorus imeisha, namsikia anachana ile verse.
Ana freestyle.
Nikamwambia tukarekodi, akampigia kimambo tukaenda tukarekodi. Yaani ilikuja.
Too dope, man.
Na akapiga ile verse naisikia hajarudia. Mimi mwenyewe nimepiga verse sijarudia.
One take.
Yaani sijarudia sababu nimemwambia Kimambo nataka niipige, akaniambia ni wewe nenda nyumbani imeisha.
Alright, Motra, anything from you, man. Tuache kazi leo watu waisikilize na hii kazi bwana, in case of anything, kazi inapatikana everywhere from now.
Jam. Kila mahali kwa sasa hivi, na napambania kwenye wale watu wenzangu wa iTunes na nini nini, itapatikana muda si mrefu. Nafikiri leo mpaka baadaye jioni nitakuwa nimeshapa jibu itakuwa inapatikana sehemu gani na gani, ila kwa sasa hivi YouTube pale audio na video zinapatikana zote pale. Shout out kwa Msafiri katisha kwenye video kaua, kila mtu anasifia kaua. Shout out kwa Brother Shetta kaua verse yake. Shout out kwangu pia, shout out kwa Damian Soul ameua chorus, kila mtu anasema Damian Soul katisha, kila mtu anasema mimi nimetisha, kila yani sijaona comment yoyote ya mtu ambaye anasema ngoma ni mbaya, sijawahi kukutana na hicho.
Amen. Yeah. Amen.
Ni kitu cha tofauti. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ina baraka. All in all, watoto wa Mungu tuko vizuri, watu wakutane na masiara.
Masihara.
Alright, man, tomorrow itakuwa Tuesday.
Yeah.
So leo tunafunga na Masihara official kutoka kwa Motra the Future, Shetta pamoja na Damian Soul, man.
Yeah.
Yo, oh, see you guys, nakutana kesho.
Bye.
If you're ready to party, let me hear you scream.
This DJ is taking over the joint.
DJ Crush.
In the mix.
Yeah! Warning, warning. DJ Crush is in the mix.
Yeah.
Kimamba on the beats.
Wachawi ni baadhi ya masela tuno chill now. Fake niggas, masnichi waka chill kwao, ambao feel pain yako toke feel yao, wanaong'ang'ania udingi na hawapita. Maisha saduni twapambana, tuna uchumi, watoto walileta nyodo kupambana na ukuni, ndo mhuni ni kabuni, demu asili ni sabuni, jamaa ama mbuni, hamu inaisha bafuni, sindo tunaumiza ndonga kutafuta kusonga, miamba tunachonga mpaka njia. Kuna wale feki wanakuchora ramani ukichora, kisha ikiwa bomba na kuibia. Sikia, wanaume sio ndevu, hata kaoge alikuwa nazo. I'm fight for my right, so siwezi kuwa siwezi nkapika kisha nile kwa macho. Nenda takapime DNA ndo bako.
Wanahofia nikija na wakimbiza, nami kila nikija na wakimbiza. Nang'aa kwenye redio na TV bila maskara, hawapendi kuniona nipo hivi kwa roho zao mbaya. Ninang'aa kwenye redio na TV, kwenye redio na TV, kwenye redio na TV, kwenye redio.